Bya mubiti.
Bandu be Bumula, they say if your plan is for a year, you plant rice. If your plan is for 10 years, you can try eucalyptus trees. But if your plan is for a century, you must invest in education. Nimefurahia sana siku ya leo ile kazi stakeholders wote wa education hapa Bumula tumekutana just to reflect where we are coming from and to plan where we want to go as a constituency. Ninatambua kwamba katika jadwali letu la maneno ya masomo Bumula iko chini kabisa, lakini nimeambia ndugu zangu hawa, my colleagues MPs, kuanzia mwaka huu we are doing everything possible to ensure that Bumula is on top of the chart. And I'm looking at depending on you. Nataka kumtegemea nyinyi walimu. Nataka kumtegemea wazazi kwamba tujaribu tuwezavyo elimu yetu ipande. As a person, I've made sacrifices. When I came in office, I said I'm going to launch a lunch program. Many naysayers said it was not going to be possible. But on Friday next week, we are going to launch our third cohort of lunch program in primary schools. And it is not a cheap affair. First term, I spent 8 million. Second term, I spent 10 million. Now, I'm going to spend, because now there is a bit of food, I'm going to spend about 6 million. I'm doing that because I want Bumula to change. Not that I've got so much money. I'm only a first-time MP. But I'm doing this because I want the son and the daughter of Bumula to grow so that Bumula also can be counted. Nataka kuwashukuru kunichagua kama mbunge wenu. Nataka kumshukuru sana. Mumenipa ruhusa ya kuonyesha kwamba pia mimi naweza kuwa kiongozi. Kama haingeanza na nyinyi, mimi singelikuwa bunge. Kama haisingeanza na nyinyi, bunge ya Kenya haingenijua, dunia mzima haingenijua. Nyinyi watu wa Bumula nampatia heko iliyo kubwa sana. Tukipoingia uchaguzi, watu walikuwa wanasema haiwezekani. Haiwezekani, huyo jamaa hawezi pigwa chini. Alikuwa akiongea Kibukusu utafikiria dunia inaanguka leo. Lakini nyinyi watu wa Bumula mkaniamini, mkanipa kura, nasema asante. Mimi ni mtoto wa Bumula hii. Mimi nazaliwa hapa Kimaeti, mimi nakulia hapa Nangata, mimi nakaa Helena. Sasa mimi ni mtoto wa Bumula constituency. Namshukuru sana bandu befwe. Na tunaendelea, mimi nitahakikisha kwamba mipango yetu katika elimu inaendelea.